Ninakusalimu salamu na kukukaribisha kwenye dondoo za mwanadijitali kutoka Mamlaka Serikali Mtandao. Mimi ni mwanadijitali Musa Magali Enoch na niko hapa kukufahamisha mengi ya kidijitali. Wakati uliopita tulimsikia Bwana Nicodemus Chua, mwanasheria mkuu msaidizi kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ambaye yeye alitueleza kuhusu sheria ya serikali mtandao, sheria namba 10 ya mwaka 2019, na akatujuza ya kuwa hii ndiyo sheria iliyounda mamlaka serikali mtandao. Sasa je, taasisi za umma zina wajibu gani katika utekelezaji wa sheria hii? Afisa sheria kutoka ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Bwana Edwin Bilikundi anatupa ufafanuzi.
Sheria ya serikali mtandao imeweka bayana kabisa. Cha kwanza, kila taasisi inapaswa kutumia TEHAMA katika shughuli zake za kila siku. Huo ni wajibu wa msingi kwamba kila taasisi popote pale ilipo inapaswa kuhakikisha kwamba katika utekelezaji wa kazi zake inatumia TEHAMA. Lakini pili, taasisi zimepewa wajibu wa kisheria kabisa kuhakikisha kwamba pale ambapo inatengeneza miundombinu yake, majengo, barabara, majumba, yote yanapaswa kuwa na miundombinu inayoruhusu TEHAMA kufanya kazi. Taasisi zimepewa vile vile wajibu wa kuhakikisha kwamba zinashirikiana na mamlaka katika kuhakikisha kwamba shughuli zao zinafanyika kwa ufasaha. Lakini pia pamoja na kwamba zimeelekezwa kushirikiana, zimeelekezwa vile vile kwamba zinapokuwa zinatengeneza mifumo yao zihakikishe kwamba mifumo hiyo inakuwa na uwezo wa kuingiliana na mifumo mingine ya kiserikali. Ninapozungumzia kuzungumza kwa mfumo, maana yake ni mifumo hii iweze kupeana taarifa. Taasisi isije ikatengeneza mfumo ambao hautaruhusu taarifa kusomeka katika mifumo mingine ya kiserikali.
Kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na YouTube kwa taarifa zaidi. Hizi ni dondoo za mwanadijitali kutoka Mamlaka ya Serikali Mtandao. Karibu tuijenge serikali ya kidijitali.